Haleluya. Mungu awabariki sana waimbaji katika jina la Yesu. Wapigieni makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Nataka kuleta neno la Mungu na nataka ukaweze kufungua pamoja nami. Na by the way, kabla sijasahau, Happy Mother's Day. Praise be the name of the Lord. Wamama wote wasimame, naomba all wamama simameni. Leo ni siku ya wamama katika taifa zima. Let's appreciate them kwa makofi katika jina la Yesu Kristo. We love them, wanafanya kazi nzuri. Kama ni hagabo wa, thank you, thank you, thank you my sister. Thank you, God bless you. Msalimie high five aliye karibu nawe katika jina la Yesu. As you appreciate her. Leo ni siku ya akina mama duniani, ni vizuri ku appreciate them. Hata ministry ya Yesu ilikuwa na wamama. Praise be the name of the Lord. Akina Salome, akina Mary Magdalene walikuwa wanahudumia ministry ya Yesu. Therefore may God bless you all the ladies in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asanteni sana, asanteni sana. May God bless you. Amen. Hallelujah. Angekuwa mimi ni mwimbaji ningemuimbia wimbo mmoja, lakini sasa hiyo acha tuachie waimbaji katika jina la Yesu. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Wamama ni wa nguvu, wamama ni wa nguvu. Nirudie tena, wamama ni wa nguvu katika jina la Yesu. In the kingdom of God, katika jina la Yesu. Unajua kuna makanisa ambayo hazi appreciate ladies. Sisi tunatembea na maandiko inayosema in the book of Joel chapter 2 ya kwamba nilimimina roho wangu kwa wazee na akina mama. Roho wa Mungu ako juu ya ladies, wanahubiri Injili. Mungu anawatumia kwa njia kuu katika jina la Yesu. We appreciate them in the name of Jesus. Matthew 16, hapo ndio tupo katika jina la Yesu. Mathayo 16 mstari wa 17 kuteremuka. Nataka tukashare neno la Mungu kwa muda mchache katika jina la Yesu tunapotukuza Bwana in Jesus name. Matthew 16 verse 17. My version says, na tutasomewa kwa Biblia ya Kiswahili. Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by man, but by the Father in heaven. I tell you that you are a Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of hell will not overcome it." Verse 19, I'll give you the keys, not key, not this, not key, but the keys of the kingdom of heaven. And whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosened in heaven. Tusomewe kwa Kiswahili.
Mathayo 16 mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Haleluya. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema, when you read the book of Exodus, Biblia inasema ya kwamba ikafika pahali Musa akakuta Farao akamwambia, let my people go. Naongea kuhusu kanisa. Praise be the name of the Lord. About the church na vile tunastahili kufanya kama kanisa, na ili kanisa likaweze kuinuka. Na kanisa ni nani? Kanisa si hii nyumba, kanisa ni mimi na wewe. Praise be the name of the Lord. Na ndiposa Yesu, maandiko imetuambia Yesu akaambia mtu anaitwa Peter, amwambia, blessed are you Simon son of Jonah, for this was not revealed to you by man. Sio mwanadamu aliyekufunulia haya mambo, si mwanadamu. Simon Peter alikuwa connected na heaven. Hello. Praise be the name of the Lord. Biblia inasema walikuwa wengi. Yesu akawauliza, watu wanasemaga mimi ni nani? Praise be the name of the Lord. Unajua kuna vile tu watu wanasemaga wewe ni nani. Wanapokuona wanakuita kulingana na vile ulivyo ama na kazi yako unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini muuzaji wa uji anaitagwa wa uji? Fundi wa nguo anaitwa fundi. Fundi wa nguo. Praise be the name of the Lord. Anaitanishwa na ile kazi anayofanya. Biblia inasema ya kwamba Yesu akauliza wanafunzi wake, mnapozunguka na mnajua wananiita kama nani? Wananiita nani? The Bible says, wakasema wengine, praise be the name of the Lord. Wakamwambia wengine, wewe ni mmoja wa manabii, wewe ati you are Jeremiah. They reply, some say you are the John the Baptist. Wengine wanasema wewe ndiye Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema wewe ndiye Jeremiah. Lakini nyinyi mumekaa nani? Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Imagine walikuwa wamekaa na Yesu na hawakumtambua, hawakumjua. Ninataka kusema nini adhuhuri ya leo? Unaweza kaa na Yesu ukose kumtambua, ukose kumjua. Unaweza kaa na neno na kwa ajili ya hujajiashiria kwa neno, haujafungua neno moyo wako kwa Mungu, bado hamjamtambua. Unafanya kama maandiko inavyosema, ati ilifika pahali wana wa Israeli wakapapasa papasa Mungu. Halo, hawakuwa wanamjua, walimpapasa papasa, yani walimguzia tu juu, hawakuwa wanataka kuingia ndani. Maandiko inasema Farao alipoambia wana wa Israeli waende, aliwaambia enendeni, lakini msiende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka sisi tumtumikie Mungu lakini tusiende mbali. Halo, nimesema hiyo hapana. Tutaingia ndipo ili tukamjue Mungu zaidi katika jina la Yesu. Biblia inasema Yesu akawauliza, wanasema mimi ni nani? But mmoja akawa na ufunuo, ni kwa ajili alikuwa connected na mbingu. Maandiko inasema ya kwamba akasema wewe, tusomee huo mstari wa 17. Nataka nirudie tena 17 and 18.
Mathayo 16 mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mstari wa 16. Tusikie vile Petro alivyojibu. 16.
Simoni Petro akajibu akasema, Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hey. Sikia, yeyote aliye na ufunuo, yeyote ambaye amekubali kumkamatana na mbingu, kuwa na connection, amevuta iliyo ya mbingu, si Mkristo wa kawaida. Huyo ni Mkristo amekataa kukaa karibu, amekataa kukaa kando, amesema anataka kuingia ndani akamjue zaidi, kama Petro alivyosema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiye Kristo. Naye Yesu akamwambia, si mwanadamu amekufunulia haya, ni ye Mungu peke yake. Praise be the name of the Lord. Akaambiwa juu yako nitatengeneza kanisa na gate of hell shall not prevail against it. Praise be the name of the Lord. Milango ya kuzimu haitazuilia. Bwana Yesu asifiwe. The problem ya kanisa, jambo la kwanza, kanisa imelala. Spiritual slumber. Kanisa imelala. Kanisa hawataki kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa siongeleshi hili jengo. Hili jengo si zote tutaondoka na hili jengo litadumu hapa, lakini kanisa ni mimi na wewe. Tutakapokubali kuinuka, tutoke from spiritual slumber, tukubali kumtumikia Mungu na kuingia deep katika jina la Yesu. Biblia inasema siku moja akina Pita hao hao walikuwa wanatega samaki, lakini walilala usiku mzima bila kutega kitu. Yesu akawakuta akawaambia, tafadhali naomba nitumie mashua yenu. Akaingia akahubiri Injili. Alipomaliza akaambia akina Pita, sasa chukueni nyavu zenu mpeleke pale deep. Praise be the name of the Lord. Pale kilindini muigize nyavu zenu huko. Akina Pita ni watu walikuwa professional kwa kutega samaki, na ujue samaki hazitegagwi mchana, zinategwa usiku. Ni kwa ajili walikuwa wanajua hiyo ndio wakati mzuri, lakini ni mchana. Yesu anawaambia mpeleke nyavu zenu, naye akasema, yewe mimi ni kwa ajili umesema tutafanya hivyo. Wakati wakapeleka nyavu zao kilindini, walipofika kilindini wakalipotega nyavu zikakamata samaki mingi. Nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, lazima kanisa ikubali kuinuka kutoka ile level iko, ikaweze kuingia deep kwa maombi, ikaweze kuingia deep kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukilala, maandiko inasema wakati mwenye shamba alilala, ndiyo adui alikuja akapanda magugu. Praise be the name of the Lord. Wakati kanisa limelala, ndivyo adui atakuja atapanda magugu. Si maandiko inasema kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Praise be the name of the Lord. Yesu akaambia Petro, juu yako ninatengeneza kanisa. Na hakuna nguvu za giza zitakaloliweza, hakuna nguvu za adui zitakaloliweza. Na akamwambia sio hivyo tu, nimekupea funguo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupea funguo ya kufungua kila milango. Funguo si moja. Praise be the name of the Lord. Ya kufungua, there are keys, the principles ambazo zinafungua the kingdom of God ambayo inahitajika. Wapendwa, tusilale. Tukilala shetani atapanda magugu. Tukilala shetani atakuja kuharibu na kubomoa. Ni kwa ajili kazi yake hafanyi, hana biashara ingine. Kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Praise be the name of the Lord. Hiyo ndio kazi ya shetani. According to John 10:10, the Bible says the thief comes to steal, To kill and to destroy. Amalize wewe na ataanza wewe. Wewe Mkristo ambaye hauombi, wewe Mkristo ambaye hausomi neno. Praise be the name of the Lord. Unataka tu ile mchungaji amekusomea, hiyo pekee ndio unaenda nayo. Wapendwa, si tukae kama kanisa la Berea ambao walikuwa naenda kutafuta neno la Mungu. Hata walipomaliza kuhubiriwa na wachungaji, walikuwa naenda wanatafuta, wanapekua maandiko, wanasoma zaidi katika jina la Yesu. Wapendwa, ni tukubali kuwa na mizizi ndani ya neno. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia Petro, I will give you, nitakupa, I will give you the keys of the kingdom. They are the keys of the kingdom. The problem we have, si Mungu ako na shida, ni sisi tuko na shida. Mungu amepeana funguo, lakini kama haujui kutumia funguo, praise be the name of the Lord. Sasa mtu, nimeona kifuli kama tano ambazo ziko pale, mimi si wa hapa, nipewe funguo, nikuje niambiwe nifungue kanisa Umoja 3 na sijui kifunguo inafungua kifuli gani, mimi nitang'ang'ana mahali pale. Hivyo ndivyo tulivyo sisi wa Kristo. Funguo tulipewa, vifunguo tulipewa, lakini hatujui kutumia ili ufalme wa Mungu. Do you know the Bible says in Matthew 6:33 that seek ye first the kingdom of God and its righteousness. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini we have a problem. Christian hawataki kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, wanataka kutafuta mali yao, watajirike, wawe wa kwanza, wanasahau Mungu, waweka biashara zao mbele. Ndiposa unaona Mkristo akitoka Jumapili anaingia Jumapili. Hawa hawakuja ibada siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu ambao tumetangaziwa ya kwamba Wednesday jioni nitakuwa mahali hapa mapema katika jina la Yesu. Mimi ndiye yule Mkristo, maombi ikitangazwa niko mahali pale. Mimi ndiye yule Mkristo ambaye anasoma neno usiku na mchana, hata kama mchungaji hayuko, afadhali nimtafute nimuulize, na hapa sielewi pastor inasema nini, katika jina la Yesu. Kuingia ndipo na ili kanisa liinuke litoke kwa usingizi. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. The Bible says kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Kanisa la mwanzo walikuwa wanasoma neno, walikuwa wanachambua maandiko, walikuwa na ushirika na Roho. Walikuwa na ushirika na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba you have a fellowship with the Holy Spirit. Hata ukiwa peke yako hautatenda dhambi. Ni kwa ajili unajua Roho yuko ndani yako. Unasema no to the ungodly. Mambo ambayo si ya kimiungu unasema hii mimi nimeokoka, ninajuana na Mungu wangu. Na maandiko inasema ya kwamba anayejuana na Mungu wake, Daniel 11, ya kwamba I shall do exploit. Wanaojuana na Mungu wao watatenda mambo makuu, na ni kwa ajili unajuana na Mungu wako hautatenda dhambi, utasimama wima na utangazie shetani, hii si ya Mungu, mimi nimejua hii si ya Mungu na nimekubali kilicho cha Mungu. Kile Mungu amekubalisha ndicho nitakachoenda nacho katika jina la Yesu. Praise be the name of the Lord. Petro akaambiwa, nimekupea funguo ya kufungua. Praise be the name of the Lord. Can you read the book of Luke chapter 11 verse 52? Tujue hiyo funguo, hizo funguo zinafunguaga wapi? Luka 11 mstari wa 52. Anayenisomea kwa Kiswahili. Luka 11 mstari wa 52.
Luka 11 mstari wa 52.
Yes. Yes.
Ole wenu enyi wanasheria,
Ole wenu enyi, sikizeni, ole wenu enyi wanasheria.
Kwa kuwa nimeuondoa ufunguo wa maarifa.
Kwa kuwa, sikia, ufunguo imetajwa tena. Kwa kuwa nimeondoa ufunguo wa maarifa. Mungu tunataka tumjue, tuwe na knowledge ya kumjua Mungu, maarifa ya kumjua Mungu, lakini shetani anatuzuilia tusimjue. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kanisa itakaa pahali pamoja, sababu haina uwezo, imefungwa, imewekewa cover, kuna pasia iko. Si sasa mtu akasirike aseme nitakata hiyo pasia, nitatoa kifuniko kinazozuilia nikapate breakthrough katika jina la Yesu, ili funguo nikapate, nikaweze kufungua kila mlango.
Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Sikia, sasa tumekuwa watu wa kuzuilia wale ambao wanataka. Kuna watu wako huko nje wanatamani kuingia, na sisi ndio tuko na funguo. Halo. Sasa nataka mtu ajiite kama mkutano. Wewe ndio unayezuilia walio nje, wanataka kuja na uko na funguo, unawaambia hawezi wakaingia huku. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja alitupatia mfano pahali, akatuambia one pastor alikuwa kanisani, jamaa akatoka na huko, jamaa ambao hawa wanakuaga, ukiwaangalia unaona hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wametumia dawa, wametumia bagi, wametumia nini. Akakuja, akifika pale akafanya cha, alafu akashika hivi. Sasa sikia, sikia, sikia watu wanasema ich, yeah. Akashika hivyo, alafu akakuja kusalimia pastor. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Sikia, sikia, sisi ndio tunazuilia watu wa Mungu wasikuje. Yule jamaa akakuja, anataka kuokoka, anataka kumkubali Yesu. Pastor akamsalimia, akamwambia unatakaje kijana yangu? Akamwambia pastor, mimi nataka huyu Yesu. Pastor akamwambia piga magoti, piga magoti mahali pale. Pastor akapiga magoti, akaombewa wokovu. Alibadilika, alibadilika. Saa hii ni minister, ni missionary mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine pia, mchungaji alikuwa anaomba Mungu, akaambia Mungu, nipe, nipe kipawa cha uponyaji, nipe kipawa. Watu wakija na magonjwa huku wanapokea uponyaji, ninawaekelea mikono wanapokea uponyaji. Siku moja kanisani kwake kukakuja mama aliyekuwa na kile kidoda kinatoa uzaa. Kuna zile vidoda sugu zile zinatoa uzaa, imewekwa hapa, inatoa uzaa kabisa. Mama akakuja, mchungaji akiwa kwa madhabahu, akasikia Roho Mtakatifu akimnong'onezea, akamwambia wakati ni sasa, kile uliniomba nikupee. Lakini mchungaji anapoangalia, sababu pia kuna wachungaji wengine wana maliko, anaweka sanitizer hapo, anaweka gloves mahali pale na kidoda. Mungu akamnong'onezea akamwambia, sasa ndiye huyo mama, muombee. Anaangalia kidoda inatoa uzaa saa hiyo, na akasema akiwa juu ya madhabahu, hataki kukaribia, akasema Baba, katika jina la Yesu, receive healing. Roho Mtakatifu akamwambia hapana, nataka utende kulingana na vile maandiko inavyosema kwenye kitabu cha Yakobo 5, wekelea mgonjwa pahali ugonjwa iko mkono. Sasa akaanza kuangalia mikono, kujiangalia. Wapendwa, sisi wengine tumekuwa wazuizi, tunazuilia watu wa Mungu wanaotaka kuingia kwa wokovu, lakini sababu yeye sasa, nimuulize, kukikuja mtu pale anamwaga makamasi, si mtamuondokea nyinyi nyote mutoroke, sababu already ni mchafu, anamwaga makamasi, hajitabui, hayuko sawa, na tunasema tunaenda mbinguni.
Yule mchungaji akaangalia, akaona hapa na Roho Mtakatifu amemnogonezea, lakini akasema sawa. Alikuwa mbeleni anaangalia sanitizer pahali iko, gloves pahali iko, ili aombee aguze kidonda, lakini akakumbuka vile Roho Mtakatifu alipomwambia, akateremka akaguza ule mguu, instantly ile kidonda ikapona katika jina la Yesu. Nataka kusema nini wapendwa? Tusiwe wazuizi wa kuzuilia watu kuja kwa wokovu, kuja ndani ya nyumba la Bwana. Wanataka kumtumikia Bwana, lakini funguo tumekataa nazo. That knowledge tumekataa nayo, tumekuwa sisi ndio wazuilizi. Tukatae hivyo, tuambie Bwana aturehemu na atusaidie, tukawe msaada kwa wengi, tukalete wengi kwa wokovu katika jina la Yesu. Wale wanakuaga na blackening heart, ile roho ya kwamba wanaonaga kitu wanasikia kutapika haraka. Ni vizuri waambie Bwana akubadilishe katika jina la Yesu. Mungu atakuletea watu aina hiyo. Praise be the name of the Lord. Ili aone kama utawachukua, utawatia mikononi mwako. Usiwe kizuizi katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana, nyakati hizi za mwisho ambazo tuko nazo, ni kanisa likubali kuinuka kama vile maandiko inavyosema. Tusiwe na vifunguo tukazuilie wengine kuingia kwenye kingdom hii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Can we read the book of Ephesians chapter 1 verse 17? Waefeso 1:17. Ephesians chapter 1 verse 17. Usikie maandiko inavyosema.
Waefeso 1:17.
Yes.
Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Haya, sikizeni. Mungu, rudia pole pole kakangu.
Mstari wa 17. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu,
awape ninyi roho ya hekima
awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo, the spirit of wisdom and the spirit of revelation,
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
ili tukaweze kumjua yeye. Praise be the name of the Lord. When we connect ourselves with our Maker, our God will give us the spirit of wisdom and the spirit of revelation. Utakuwa unaweza, unapofungua maandiko, unasoma pahali, hata kama uelewi, ni kwa ajili uko na Roho wa Bwana, unapata ufunuo katika jina la Yesu. Ni kwa ajili umejiashiria kwa Mungu, unapata wisdom. Wisdom ambao haijatoka kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu. Ukikubali kuingia deep kilindini, ukubali kujitoa kwa maombi, ukubali kujipeana kwa Bwana, Roho Mtakatifu atakutumia. Ukikubali kujiashiria, wapendwa, situjiashirie, wapendwa, situingie ndani, tukae hapa nje. Tukikaa nje, nje ni kubaya. Tukubali kwenda kilindini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie huo mstari. Soma huo mstari wa 18 tena, 17 tena na 18.
Waefeso 1 mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, samahani.
Yes.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Endelea 18, ninaomba.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu ikatiwe nuru. Angalia, mtu ambaye hajui kuomba, Wakati macho imetiwa nuru, macho ya ndani, the inner eye, inaweza kupenya in spiritual realm. Unaweza kuona mambo ikitendeka katika nchi ya kiroho, inatendeka hata hapa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa ajili macho ya kiroho imefunguka. Spirit of revelation ikashuke juu yenu, spirit of wisdom ikashuke juu yenu, mtamani kumtafuta Bwana usiku na mchana. 18.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Oh, katika watakatifu jinsi ulivyo, mkaweze kujua ya kwamba the kingdom of God imejawa na utajiri, na ule utajiri hatutapokea mpaka tukubali kutumia zile funguo tulizopewa na tusiwe wazuizi. Kuna wengine wanataka kumtumikia Mungu, lakini sisi tunawazuilia. Tuseme hapana, hatutakubali kuzuilia wengine, tutatumia vifunguo zetu kwa njia inayofaa, ikafungue kila mlango in spiritual realm katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako ikafunguke katika jina la Yesu. Sijui ni nini unataka kutoka kwa Mungu, lakini Mungu anafungua ukikubali kutumia funguo ambazo umepewa. Ni kwa ajili Mathayo 18:18 inasema chochote ambacho nimefunga hapa duniani hata mbinguni nimefunga, na chochote ambacho nimefungulia katika jina la Yesu hata mbinguni kimefunguliwa katika jina la Yesu. It is just only using the keys, using the keys. Utumie funguo ambazo umepewa, ambazo umepewa in the kingdom of God. Ili inapotendeka spiritual realm, inatendeka hapa katika jina la Yesu. Si ufungulishe gari yako, si ufungulishe nyumba yako, si ufungulishe mzee wako, si ufungulishe harusi yako, ya kwamba harusi yangu inatendeka hapa katika jina la Yesu Kristo. Harusi takatifu in the name of Jesus. Unapofungulisha, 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 hakujalishi ni ukubali kujitoa kusoma neno, ukubali kujitoa kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Yesu akasema kuna pepo zingine hazitoki ni kwa ajili ya kula na kunywa, zinataka kuomba na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Unapochukua hatua, mpendwa, usikubali hii ishe, useme mimi ndiye kanisa, lakini hakuna gates of hell shall prevail against me katika jina la Yesu, because I am born to win, I am born to win, I am born to defeat katika jina la Yesu Kristo, to defeat my enemy. Useme imeandikwa, chochote ambacho nitafungulisha hapa, ufungulishe ushindi, ufungulishe success, ufungulishe maisha yako. Wengine maisha yao ilifungwa kitabu na funguo hajui kutumia, inahitaji tu uchukue funguo, maisha yako ifunguliwe, maisha ya mtoto wako ifunguliwe, maisha ya bwanako ifunguliwe, na ili Mungu akajitukuze, na ili Mungu akatembee, ili Mungu akatukuke. Lakini sasa umewekwa pasia, giza imewekwa mbele yako. Ninaomba giza ikaondoke, ninaomba giza ikaondoke katika jina la Yesu, by fire by force, katika jina la Yesu, pasia ikaondoke, watu wa Mungu wakapate nafasi ya kujipeleka mbele, wakamuite Mungu. Kanisa la mwisho ndio litakuwa na utukufu katika jina la Yesu. Rakabagadaba, katika jina la Yesu. Unapokubali Roho wa Bwana atawale, unapokubali kuingia ndani, unapokubali kujitoa, naye Mungu anapelekana pamoja nawe. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Nimemaliza.
Kanisa la mwisho litakuwa na utukufu. Sio watu wa kufugilia wengine. Watu wanataka kuingia kwenye ufalme huu, lakini sisi tunawazuilia, lakini sisi tunawafungia njia. Maandiko imesema Yesu akaambia Petro, si mwanadamu aliyekufunulia, ni Mungu aliye juu mbinguni. Na akamwambia, juu yako nitatengeneza kanisa na nguvu za giza hazitatawala. Kwa nini tumekubalisha nguvu za giza zitawale? Katika jina la Yesu tumekubalisha nguvu za giza zitawale. Tumekubali kutumika na shetani. Tumekubali kuzuilia watu kuja kwa ufalme. Pia Bwana, nimekataa. Mimi sitatumika. Nimejua mimi ndiye kanisa. Nimejua mimi Bwana nataka kutumiwa nawe. Sitakaa kando. Nataka kuingia ndani nikamjue huyu Mungu, akanipe roho wa hekima na ufunuo. Akanipe roho wa hekima na ufunuo. Huyo Mungu akanipe roho wa hekima na ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Si ufungue kinywa chako unene na Mungu wako, usiangalie mwenzako. God knows your weaknesses. Mungu anajua pa udhaifu wako. Mungu anajua udhaifu wako, anajua unyonge wako. Si ni wewe ufungue kinywa chako uambie Bwana, niko hapa. I need your touch. Nataka uguzo wako, nataka kubadilishwa nawe, nataka kujazwa nawe, nataka kutembelewa nawe. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. The Holy Spirit is here, God the Father is here, God the Son is here. Akaweze kuminister kwa maisha yetu, akaweze kuminister na kutubadilishia hali katika jina la Yesu. Tukijua kanisa la mwisho litakuwa na utukufu. Mimi na wewe ndio kanisa, mimi na wewe ndio kanisa. Mpendwa, fungua kinywa chako, ambia Mungu, udhaifu wangu uko hapa, hapa ndio ninalemewa, ninalemewa na maombi. Nataka nguvu zaidi, nataka nguvu zaidi. I need your touch, oh Lord. I need the power of the Holy Spirit. I need the power of the Holy Spirit. Mimi ni kama gari ikiisha mafuta inahitaji kuongezewa ingine. Hivyo ndivyo when we are connected with the Holy Spirit, atatujaza upya, atatutia nguvu mpya katika jina la Yesu. You are there, you are telling God, I'm here. Baba niguze, Baba ninenee. Kumbuka vile ulivyokuwa unatumikia Mungu mwanzo, alikuwa na kunenea, siku hizi hakunenei. Ni kwa ajili haukuzama, haujazama kwa neno, haujazama kwa maombi. Naomba ukasema yes, I am ready to take a step today, nikaweze kuachana na njia zangu mbaya, nikamrudia Bwana katika jina la Yesu. Rakabushakayadabagada. Kunaye mmoja anasema, Bwana, mimi niko hapa, nataka kumrudia Yesu. Ni ukweli alikuwa ananitumia hapo mbeleni, na siku hizi anitumie. Alikuwa ananinongonezea, siku hizi aniongeleshi. And you are there. You are telling God, God, I need you. God, I need you. I need you more than yesterday. I need you more than yesterday. Unaambia Bwana niguze. Chukua hatua ya imani kuja hapa mbele. As we pray together katika jina la Yesu. Roho wa Bwana yu mahali hapa. Roho wa Bwana yu mahali hapa. Akaweze kukutana nawe, akakujaze upya, akakuinue tena. Katika jina la Yesu. You need a touch of God. I pray. Rakabagadaba. Ropoko yakabagandi. In the name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nguvu kama zako, hakuna, hakuna
Kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tukiwa tumefunga macho yetu, you are there, uko na hitaji, unaambia Bwana nikumbuke, Bwana niponye, Bwana nitendee haya. Nimesikia ujumbe wako, sitaki kulala tena, nataka unijaze nguvu mpya, nataka kuinuka, nataka kuomba zaidi, zaidi ya lisali moja, nataka kuwa na wewe Bwana, uhusiano wangu Bwana, vile ulivyokuwa unaniongelesha mbeleni, saa hii Mungu hakuongeleshi, lakini umepiga U-turn, unaambia Bwana nataka uniongeleshe vile ulivyokuwa unaniongelesha. Chukua hatua ya imani, kuja hapa mbele tukaweze kuomba pamoja. Kuja tukaribia. God knows you. Mungu anakujua. Mungu anajua haja ya moyo wako, anajua hitaji yako. Labda ni hitaji ya mtoto wako, labda ni hitaji ya mume wako, labda ni hitaji ya ugonjwa. Uko na shida ya moyo, uko na shida ya mwili. Oh, kisukari inakusumbua, diabetes inakusumbua. Katika jina la Yesu. The Holy Spirit is here. The Holy Spirit is here. Unapofika hapa mbele, unainua mikono yako juu kwa Mungu, unafungua kinywa chako. Kunaye amekuwa naumwa na kichwa, pande moja, pande hii ya left, kichwa inamuuma zaidi, katika jina la Yesu. Na uko mahali pale, si uchukue hatua ya imani ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo, because God is here, akaweze kukuponya, sio mimi lakini ni Mungu, katika jina la Yesu akaweze kukutendea in the mighty name of Jesus. Walio hapa mbele, jipeane kwa Bwana, ambia Bwana shida yako, mujulishe mahitaji yako katika jina la Yesu, in mighty name of Jesus. Nyinyi tulio kwenye viti, inua mikono yako unapoombea wapendwa hawa katika jina la Yesu. Waimbaji mnapoongoza kwa wimbo katika jina la Yesu, as I pray with these people, naomba wachungaji wakaweze kukaribia, tuombe pamoja na wao katika jina la Yesu. Waimbaji karibuni
Kama
katika jina la Yesu. Nyinyi mlio huko, inueni mikono yenu, inueni mkono yenu mlio kwenye viti. Waimbaji wanapotuongoza na wimbo katika jina la Yesu, tell God katika jina la Yesu. Na nyinyi mko hapa mbele, ambia Bwana shida yako. Mimi hata sitaki kuijua, nataka ukija Jumapili ukuje na ushuhuda ya kwamba Mungu amekutendea katika jina la Yesu Kristo, in mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, as we pray together na wachungaji katika jina la Yesu.
Niguze tena Bwana, nipate kuona. Niguze tena Bwana, niguze tena, niguze tena Bwana, nipate kuona. Niguze tena
Niguze tena,
Bwana,
niguze tena, Tena na tena, tena na tena, nipate kuona.
Uko mahali pale haujaokoka na unahitaji funguo. Funguo ya kwanza ni wokovu. Haujaokoka na ungetaka wokovu, nafasi ndiyo hii. You are there, have not given your life to Jesus. Umekuwa ukija kanisa, ni ukweli watu wanajua kama umeokoka, lakini ndani ya moyo wako unajua hujaokoka na ungetaka kumkabidhi Yesu maisha yako akakubadilishie hali. You are there. Kunaye? Kabla sijafunga, unasema mchungaji, kabla haujafunga, na muhitaji huyu Yesu akawe mwokozi wa maisha yangu. Kama hakuna, wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya neno lako. Umetukumbusha kuhusu funguo ambazo umetupa Bwana, ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Ukatuambia Bwana ya kwamba umetupa roho ya hekima na ufunuo in the book of Ephesians chapter 1 verse 17, ili tukaweze kufunguka macho ya ndani, ikaweze kuzama, ikaweze kuona vizuri, Bwana wa majeshi, ya kwamba walio pande wetu ndio wengi kuliko maadui wetu. Wakati Gehazi alipofunguliwa macho ya ndani na maadui walikuwa wamewazungukia kuwamaliza, maandiko inasema alipofungua macho yake ya ndani ikafunguka, akasema walio pande wetu ndio wengi kuliko maadui wetu. Wacha watu wako wakiri, walio pande yetu ndio wengi kuliko maadui wetu. Ni kwa ajili wamefunguliwa macho yao ya ndani katika jina la Yesu. Wanapomtumikia Mungu wataenda kilindini, hawatakaa hapa kando ya mto, wataingia kilindini, watazama kwa maombi, wakazame kwa neno, wakazame kwa maombi katika jina la Yesu. Asante ni kwa ajili ya kuongelesha huyo mzee. Asante ni kwa ajili ya kuongelesha huyo mama, huyo kijana, huyo msichana katika jina la Yesu. Baba, nakabidhi waimbaji hawa mikononi mwako, ukazidi mbele kuwatumia zaidi, ukazidi mbele kujidhihirisha, ukazidi mbele kuwajaza upya, ukazidi na mbele kuwatembelea, ukazidi na mbele kuwainua, ukazidi na mbele kuwafungulia milango. Hawatatumikia Mungu hapa Kenya, hata nje ya Kenya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango ya kwenda nje ikafunguke, milango ya kwenda nje ikafunguke, milango ya kwenda nje ikafunguke katika jina la Yesu. Milango ya kwenda mataifa za nje ikafunguke, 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 ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Na kila roho ya kigeni ambayo inazuilia, ambayo inaweza funga, inaweka kifuniko ya kwamba kanisa kuna pahali level inafika inarudi chini, washirika wanaongezeka tena wanarudi chini. Baba, hiyo kifuniko tumeiondoa sasa, tumeiondoa sasa, hiyo pasia tumeikata sasa. Katika jina la Yesu tumeondoa sasa kila blockage, kila blockage, kanisa likaongezeke, wazee wakakuje, akina mama waongezeke, vijana waongezeke katika jina la Yesu. Tunawadai, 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 tunawadai kwa ufalme huu, tunawadai sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya pasia, kila roho ya kishetani ambayo inaweza kuwa inazuilia watu wa Mungu wanapita hapa, wanakuwa wamefungwa macho ya kwamba hawaoni hapa kuna kanisa. Baba, wakafunguliwe macho, macho ikafunguke, macho ikafunguke, macho ikafunguke, macho ikafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule kipofu aliyekuwa anaombewa na Paulo, wakati alipokuwa anaombewa, maandiko inasema ya kwamba kuna vitu zilitoka kwa macho zikaanguka.
Baba, zikang'oke. Kama wamewekwa upofu, tumeng'oa roho ya upofu, tumeweka wakaone, ukawavute hapa Throne of Grace Umoja 3, wakakuje kwa wingi, wazee waongezeke, akina mama waongezeke, vijana waongezeke, hatutawazuilia katika jina la Yesu. Kila pasia, kila pasia ya kishetani, kila pasia ya kishetani tunaiondoa sasa, tunaiondoa sasa, by fire by force, by fire by force, by fire by force, in the name of Jesus. Kanisa linaongezeka, kanisa linaongezeka, kanisa linaongezeka, kanisa linaongezeka, kanisa linaongezeka, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Rakabagada. Aza, inua mikono yako, inua mikono yako. Biblia inasema to the east, to the west, tukaweze kujinyakulia. Wengine waangalishe pande hii, wengine waangalishe na huku, wengine waangalishe na huku, tukiwadai katika jina la Yesu. Rakabagadaba. Ah, tunadai wazee kwa kina mama, four corners, to the north, to the south, to the east, to the west. Kila baraka zetu zikuje, watu wakuje, tunawadai, tunawadai, wakaingia, wakaingia mahali hapa hapa. Mungu akakutana nawe katika jina la Yesu. Na kila kizuizi, kila kizuizi tumeondoa, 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 tumeondoa. Kila pasia imekatika, imekatika katika jina la Yesu. Halakabagadaba. In mighty name of Jesus, we give you praise, we give you honor. Maandiko yako inasema hakuna mtu anavuta mtu kwako isipokuwa wewe Mungu mwenyewe ukawavute. Kanisani hapa tunataka waimbaji zaidi. Kanisani hapa tunataka waombezi. Kanisani hapa tunataka destiny helpers. Kanisani hapa tunataka watu wana fedha. Kanisani hapa tunataka kila aina ya gift, kila vipawa katika jina la Yesu Kristo. Ukawalete, ukawalete Mungu, ukawalete katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, mighty name of Jesus.